Nataka ushike haya maneno ya Yesu. Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini kilichopotoka, nitakaa pamoja nanyi hadi lini? Nitachukuliana nanyi hadi lini? Mleteeni huku kwangu. Yesu akamkemea pepo, naye akamtoka yule mvulana, akapona tangu saa ile. Kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha wakasema, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hata uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Tuende katika kitabu cha Luka 17:3-6. Jilindeni, kama ndugu yako akikosa muonye, akitubu msamehe. Na kama akikukosea mara 7 katika siku moja na kurudi kwako mara 7 akisema nimetubu, msamehe. Mitume wakamwambia Bwana, tuongeze imani. Bwana akasema, kama mungekuwa na imani kiasi cha chembe ya haradali, mungeuambia mkuyu huu ng'oka ukapandwe baharini, nao ungewatii. Jina la Bwana lisifiwe. Ukiangalia maisha ya wanadamu siku hizi, unakuta watu wengi wa Kristo wanalia shida, shida, shida. Wanalia matatizo wa Kristo wengi. Hata saa hii asubuhi umeona watu wengi wamejitokeza hapa kwa sababu kuna mambo yamewalemea. Kuna mambo ambayo shetani amewaonea na yakawa magumu. Lakini kila mara wakati ambapo uko na matatizo, kila wakati ambapo uko na shida, Mungu hutuma mtu wa kukusaidia kuelewa ni kwa nini uko katika shida hiyo. Wacha mambo ya manabii wa uongo, wacha mambo ya watu wengine. Mungu anasababisha ujue why you are in that situation, na hayo mambo yakaandikwa katika maandiko ili wewe katika jina la Yesu Kristo uweze kuwa mtu ambaye hata kama umeokoka na unasafiri kwenda mbinguni, una ndoto zako, una mambo ambayo ungependa kuyaona katika maisha yako. Kuna mambo ungependa yatimie katika maisha yako. Kuna mambo ungependa yatimie katika watoto wako na katika familia yako. Na kwa hivyo sasa, maana kuna mambo unahitaji, ni lazima ujue namna ya vile zile ndoto zinaweza kuwa kitu tunaita kwa Kiingereza reality. Vile uliota ifanikike na iwe hivyo. Hapa naona Yesu akiongea, na kwa mara ya kwanza Yesu anaongea. Nikiangalia kwa mawazo yangu naona Yesu hapa ameongea kwa hasira. Yesu ameongea kwa hasira. Akasema, enyi kizazi kisichoamini kilichopotoka. Yaani unakosa kuamini mpaka Yesu anakuambia wewe ni mtu umepotoka. Wewe ni mtu huwezi kuamini. Kizazi kisichoamini kilichopotoka. Akasema, nitakaa pamoja nanyi hadi lini? Nitawafundisha mpaka lini? Nitawaeleza mpaka lini? Yesu alikuwa na ghadhabu. Na ghadhabu ilitokana na nini? Maana mzee mmoja alikuwa na mtoto, na huyu mtoto wake alikuwa mvulana, a boy, na alikuwa na pepo ya ugonjwa wa kifafa. Huyu mtoto alikuwa anaanguka na ugonjwa wa kifafa, na baba yake akaja na mtoto akapatia wanafunzi wa Yesu, the most trusted people with the anointing of Jesus, wale ambao walikuwa wamefundishwa kabisa na Yesu.
Wakamletea. Hawa wanafunzi wa Yesu waling'ang'ana na huyu mtoto siku tatu, 3 days, wakitoa pepo, shindwe, toka, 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 shindwe, toka, toka. Siku ya kwanza wanalala, haikutoka. The following day, the third day ndio Yesu anakuja na anakuta wako pale, na yule mzee anaambia Yesu, Yesu, angalia hawa watu wako niliwaletea huyu mtoto wangu, siku tatu zimekwisha, ati watoe pepo. Wameng'eng'ana kwa siku tatu, siku tatu hawawezi kutoa pepo. Sasa Yesu akaangalia wale wanafunzi akasema, sasa nyinyi ni kizazi kisichoamini. You are a generation that cannot have faith. Nimekuwa na nyinyi kwa miaka mitatu, nimewafundisha jinsi ya imani, nimewaonesha jinsi ya kupata imani, lakini the more I teach you, the more you overlook it. Vile ninavyofundisha ndivyo mnapuuza. Unafundishwa kila siku, unaoneshwa kila siku, lakini yale unaambiwa ufanye haufanyi. Yale unaambiwa ukifanya hii, hii itawezekana, ukifanya hii, hii itawezekana. Sasa unaenda kuanza kujaribu kufanya jambo, na kuna jambo uliambiwa kwanza ufanye ndio uende pale na hujafanya. Blessed be the name of the Lord. Yesu akakasirika mpaka akamwambia, sasa nyinyi ni kizazi kisichoamini, kizazi kilichopotoka. Akasema, leta huyu mtoto hapa. Akamshika hivi. Yesu akakemea ile pepo, na ile pepo ikatoka hapo hapo. Na wakati pepo ilitoka na watu wakaenda, na mzee akachukua mtoto wake. The Bible says wale wanafunzi wa Yesu wakampeleka mahali faragha, mahali pakando, mahali hakuna mtu mwingine. Wakamuuliza Yesu, ni kwa nini sisi tulishindwa? Ni kwa nini sisi tumejaribu kutoa hii pepo kwa siku tatu haitoki? Akawaambia, ni kwa sababu hamuna imani, mumekosa imani. I've been training you to have faith in God. Yangu imekuwa wakati wote ni kuwafundisha muwe na imani na Mungu, lakini mpaka sasa inaonekana nimefanya kazi bure. Ndio sababu anawaambia, umetoa hapo. Kevin, please go with me. Ndio, enyi kizazi kisichoamini kilichopotoka. Wakati Yesu anasema kizazi kimepotoka, watu hao wamemfurahisha? Wamemfurahisha? No. Sababu sasa wameletewa pepo watoe, na yeye Yesu anajua karibu apae aende mbinguni, anashindwa. Sasa hawa nimewafundisha miaka mitatu mpaka saa hii hawawezi, na nikienda je, itakuwaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Akauliza, nitakaa nanyi pamoja nanyi hadi lini? Nitachukuliana na nyinyi hadi lini? Tutasaidiana na nyinyi mpaka lini? Bwana Yesu asifiwe sana. Akawaambia, hata kama mngekuwa na imani kidogo tu, sio hata kubwa, kidogo, kama mbegu ya haradali ambayo ni kabegu kadogo kama wimbi, kama unajua wimbi ni kadogo kama wimbi, kadogo kabegu, lakini kuna mahali kakimea kanakuwa mti mkubwa sana. Mbegu haradali pahali kakimea ni kadogo kuliko wimbi, kadogo, lakini kakianguka kakimea kanakuwa kakubwa kama mti. Akasema mkiwa na imani kama hiyo mtafanya mambo makubwa, hata mtaambia mlima utoke hapa uende huko na utaenda. Kila mlima mtaweza kuuondoa katika jina la Yesu. Blessed be the name of the Lord. Hebu tuende katika kitabu cha Luka 17, Luke chapter 17. Jilindeni, jilindeni. Kama ndugu yako akikosa muonye, akitubu msamehe. Tunasoma neno la Mungu ambalo hutaki kusikia. Jilindeni kama ndugu Ujilinde. Kama ndugu yako akikosa, muonye, akitubu msamehe. Tuende mbele. Sasa hapa ndio shida. Tuende mahali ambapo ni shida. Kama akikukosea mara 7 katika siku moja. Unajua hapa watu wanawekaga vitu ambayo siku. Wanasema ati akikukosea mara 7 ni mara 7 siku moja. Kama akikukosea mara 7 katika siku moja, 7 times a day. Na kwa hiyo mara 7 arudi kwako na akwambie umsamehe, akwambie nimetubu nisamehe. Yesu akasema msamehe. Sio mara 7 kwa wiki moja. Sio mara 7 kwa wiki moja. Sio mara 7 kwa siku mbili. Siku moja jogu mtu akukosee, anakuja anakosa, anaenda, anakuja anakukosea 7 times in a day. Na kila akikosea anakuambia nisamehe. Yesu akasema lazima umsamehe. Hiyo inawezekana? We, hiyo inawezekana? Now let us be honest with ourselves. Hiyo inawezekana? Inawezekana? Najua watu wanachukua mambo ya wokovu ni kitu rahisi. Kuokoka si ni kupiga magoti na kusema nimeokoka na halafu niendage kanisa niimbe ama nifanye kitu kingine huko, nicheze cheze huko drum set ama nicheze keyboard ama ni nini niimbe. Anafikiriaga ni hivyo. Sikia, kuokovu ni kitu kizito kama mgogo, kubeba ni gumu. Wala watu ambao wanawezana na wokovu ni wachache. Ndio sababu Biblia inasema kwamba walioitwa ni wengi sana, lakini watakaoingia ni wachache. Unakosewa na mtu siku moja mara 7 na umsamehe mara 7 same day. Wacha hiyo yako, unakosewa moja na unaiba mwaka moja. Unakosewa moja hapa, unakosewa moja mpaka unahama kiti hapa. Wacha mbili, unakosewa na mtu mmoja unahama mpaka kiti, unaanza kukaa mwisho ule, hata unaenda mwisho karibu. Kama ungekuwa na uwezo wa kupanua hii kanisa isoge huko kwa barabara ukakae huko, vile hutaki hata kuwa karibu na huyo, vile umekasirika, huwezi kusamehe. Bwana wetu asifiwe. Na sio tu hivyo, hata mwenye alikukosea, kwanza wewe unakosa neema ya kusamehe, hauna neema ya kusamehe. Naye mwenye alikosa hana neema ya kusema nisamehe. Watu kusema nisamehe ni gumu. Ni gumu. Mtu ni Mkristo na kusema nisamehe ni gumu. Ni gumu, nisamehe. Siku moja tulifanya kesi pahali kanisa fulani. Tunafanya kesi na ile kesi tunafanya, huyo ambaye kesi iko ni pastor fulani. Na pastor ni mtu amekaa hiyo kanisa zaidi ya miaka 50. Sasa anajaribu kuambiwa mzee, pastor, reverend, huoni hii? Nakaa tu. Sasa kesi ilipofika kama saa 7, saa 6, saa 8, mzee mmoja Mkalenjini akasimama akasema, wandugu, wandugu, tuachane na hii maneno. Huyu ndugu tumekuwa na yeye miaka 40. Na sijasikia hata siku moja amesema ndugu mnisamehe. Hajasema mnisamehe. Hajasema, sijasikia mdomo wake ukisema mnisamehe. Thank you very much, Elder Kibe. Elder Kibe is very good at apologizing. Kama hamjui, hii kanisa yule mtu ambaye anaweza kusema sorry hata mara 5 kwa siku ni Kibe. Sasa nimwambie Kibe kitu kidogo. Hata leo nimemuita ofisi nikamwambia, wewe kwa nini sasa matangazo mnaandika huko na hujakuja hapa kuchukua matangazo? Bishop, unisamehe. Hiyo ni mimi nimepuuza. Hiyo ni kupuuza kwangu tu. Sikukataa, ni kupuuza na hutaona tena. Ngoja uone hautaona. Sasa utamwambiaje huyo? Utamwambiaje? Nakwambia ile maneno ameniambia.
Bishop, macio ni mahĩtia makwa, ni mimi nimepuuza na hutaona tena. Ngoja utaona. Unajua mimi naendelea nikishika laini, yeye ananiambia naendelea nikishika laini. Ngoja utaona Bishop, hii maneno itakuwa laini. Sasa wewe ngoja utaona. Lakini ya leo unisamehe. Ni mimi nimepuuza, nikaignore, ni ignorance. Ameniambia hii ni kuignore. Huyu mtu ana Mungu ndani. Kama hamjui, ana Mungu. Mtu ambaye anaweza kunyenyekea, mtu ambaye anaweza kusema nisamehe. Jina la Bwana wetu lisifiwe. Blessed be the name of the Lord. Yesu akasema nini hapo chini? Mitume, sio wanafunzi, mitume, the apostles. Mitume ni wale 12 ambao walikuwa senior, wakasema, mitume akamwambia Bwana, tuongeze imani. Kusamehe mtu mara 7 kwa siku moja, labda watu tuongeze imani. Hii ni gumu. Hii ni gumu. Kusamehe mtu mara 7. Sasa huyu mama anikosee mara 7, nikimwambia ananiambia sole, na mimi nimekusoma tena sole, tena nimekusomea tena sole, nimekusomea. Ai. Hata sasa hivi namwambia unasema sole si jana tena ulifanya hii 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 hata juzi na tuliongea na tena bana leo Bishop nisamee, mimi nashindwa sasa hii. Kumbe inahitaji imani. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka wakati Mungu amenifunulia akaniambia kusamehe mtu unahitaji kuwa mtu wa imani. You can't forgive unless you've got faith. Kama una imani, Mama Mary, utakumbuka wote waliokukosea na waliokusengenya na waliokuongea. Hiyo ndio kitabu uko naye ile ambayo unaweza kusoma. Ile kitabu iko karibu na wewe ni ya majina ya wale watu ambao walikukosea. Lakini kama ukiwa na imani, if you have got faith, utaweza kusamehe mtu, sio mara moja, sio mara mbili, sio mara tatu, sio mara nne, sio mara tano, sio mara sita, hata mara 7 kwa siku moja, kama una imani. Jina la Bwana lisifiwe. Na huo ndio Ukristo. Maana Ukristo si shuhuda. Christianity is not the testimony. Christianity is lifestyle. Christianity is lifestyle. Ukristo ni vile unaishi, vile unaongea, vile unatembea, vile mambo yakija unayashika, mambo mazito yakija unayashikaje, mambo ambayo ni inakukwaza ikija unashikaje, ukikosewa una behave aje. That's what we call Christianity. That's when Christianity is evident. Wakati umekosewa, Ukristo sasa ndio unachomoka, na tunaona Ukristo wakati umekosewa. Tunaona Ukristo wakati umefanywa nini? Tunahitaji hiyo ingine. Kukwazwa. Tunajua, ona, Ukristo wako tunaoana wakati umekwazwa. Sio kama hujakwazwa. Kama hujakwazwa, Baba Tom, you are very good. Wewe ni mtu namba moja Mkristo, hata unaenda mbinguni dakika hiyo kama hujakwazwa. Wacha ukwazwe. Wacha ukwazwe. Sasa tukujue vizuri. Kabla hujakwazwa, mzee, wewe unanyamaza vizuri kabla hujakwazwa. Saa hii hujakwazwa, sasa uko unapoa. Unakaa poa. Lakini ukikwazwa, hii kunyamaza yako unaweza nyamaza wiki moja sasa. Unajua kila mtu ana njia ya kubehave wakati amekwazwa. Kuna anakwazwa anapiga kelele, kuna anakwazwa anapiga duru, kuna anakwazwa anakataa chakula, kuna anakwazwa ananyamazia watu. Kuna anakwazwa anahama, kuna anakwazwa analala kwa kiti, anatoka kitanda. All these characters. Maana umekwazwa. Unakwazwa, unakula hoteli siku hiyo. Huwezi kwenda kula nyumbani, umekasirika, umekwazwa. Hata chakula yao sitaki, hata hiyo mambo yao sitaki. Unakuta mtu mmoja amekaa kama mzee mmoja, kuna wachache wanajua huyo mzee, sitaki kutaja, alikuwa pastor. Alikuwa anatuambia vile alikuwa Anaweka TV channel zote usiku, aendelee kuona TV, hataki kwenda kwa kitanda, maana amekwazwa. Bibi yake amemkwaza, sasa hataki kwenda kwa kitanda. Sasa anafungulia hii channel, anaona mpaka saa 6, anatoa hiyo channel, anaona ingine mpaka saa 8. Hataki kwenda maana amekwazwa. Tuna Ukristo wako unatokea wakati umekwazwa, wakati umekosewa. Je, una neema ya kusamehe? Unatoka kanisa, unakaa wiki 3, wewe uje kanisa 3 weeks you don't come to church. Oh, nimekwazwa, nimekwazwa. Nimekwazwa. Siwezi enda kanisa. Elder Kibe alinikwaza akifanya matangazo, siwezi kwenda. Sasa siwezi. Geshoki alinikwaza akiongoza ibada. Tulikutana na bishop hapo akitoka ofisi akanikwaza, hata amenikwaza, hata bishop amenikwaza. Sasa huwezi kwenda kanisa, umekwazwa. Shida si wewe, ni Ukristo wako umepungua, hauna imani. It's that you don't have faith, because the Bible says with faith you can forgive 7 times 7. Sasa nimekukwaza moja tu na unakaa nyumbani mwezi mzima. Moja tu. Baba Tom, moja tu. Unakwazwa mpaka unakaa nyumbani. Mtu anakukosea, huwezi kumsamehe. Bible wanafunzi wa mitume wakasema tuongeze imani. Na Yesu akasema, if you have faith as a mustard seed, you can even say to this marble tree, be pulled up by the roots and be planted in the sea. Kama mungekuwa na imani, hata mnaweza kuambia huyu mti. Mathayo, Yesu wakati alikuta wanafunzi wameshindwa kutoa pepo, aliwaambia namna gani? Aliwaambia mkiwa na imani kama ile mbegu ndogo ya haradali, mnaweza kuambia mlima huu utoke hapa uende huko. Sasa hawa anawaambia mkiwa na imani kama mbegu ya hata mti, mnaweza kuambia mti, we mti toka hapa enda ukamee huko, na mti uende umee huko. Bwana yetu asifiwe sana. Wakati Yesu anaongea juu ya mlima ya kwamba mnaweza mkiwa na imani, mkiwa na imani mnaweza kuamuru huu mlima utoke na utatoka. Wakati Yesu anasema ya kwamba hii haiwezi toka bila kufunga na kuomba, anamaanisha wewe uko na imani, you have got faith. Lakini wakati kuna mlima mbele zako, wakati kuna mlima mkubwa, kile kitatoa mlima ni kufunga na kuomba. Maana unapofunga na kuomba unaimarisha imani yako. Ile imani uko nao unaimarisha kwa kufunga na kuomba. And that's why unaona watu wengi wako bado na matatizo. Sababu wakati mchungaji anasema John, tuna maombi ya kufunga, huwezi kuja. Huwezi kuja. You are busy. Una kazi, una shughuli, una kazi. Na kazi yangu nitaachia nani? Nikienda kazi yangu itaharibika. Nikienda shamba yangu itaharibika. Duka yangu nani atauza? Sasa maana hukuja kwa maombi ya kufunga, sasa mlima umeenda ukakutana na mlima. Sasa utafanya nini? Na ulikuwa uje hapa upate nguvu, upate imani. Imani yako iimarike katika kuomba na kufunga, ili milima yote ambayo unakuta mbele yako unaiamuru katika jina la Yesu, na milima inatoweka. Milima inatoweka, magonjwa yanatoweka, maumivu yanatoweka, challenges zingine zinatoka. Maana kuna challenges, kuna hata vita, kuna vita za kiroho zinaweza kuingia katika boma yako, vita za kiroho. Ukiangalia hivi unaona hii ni vita ya kiroho. Sasa hii vita ya kiroho hauwezi pigana na mwili na damu, lazima uwe umefunga, Umeomba, unaamka usiku unaomba, unalilia Mungu, unaambia Mungu hapana, wewe ni Mungu wangu na wewe ni baba yangu, sitashindwa. Unamsifu, unamwabudu, jina la Bwana lisifiwe. Na kama ni magonjwa ama ni mambo ya pesa ama ni biashara yako imerudi chini, unaona biashara ya mtu imeenda, biashara inaenda inarudi chini. Sasa biashara inarudi chini na wewe unaiangalia na unasema Mungu, Mungu nisaidie, Mungu atanisaidia, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. Na sasa niko hapa kukuambia ile kitu hutaki kusikia. Leo niko hapa kukuambia ile kitu hutaki kusikia. Na mimi siko hapa kukuambia ile kitu unataka. Niko hapa kukuambia ile kitu hutaki. Utasema Mungu atakusaidia mpaka Yesu arudi, na Mungu hatakusaidia. Hatakusaidia, maana ni Yesu mwenyewe alisema hapa, kama kuna mambo kama hayo, umeona biashara yako imeanza kurudi chini, unajua hapa kuna vita. Hapa kuna vita. Mbona biashara yangu inazorota? Mbona biashara yangu inarudi chini? Hapa kuna vita. Kama kuna vita ni kufunga na kuomba, imani yangu iimarike. Hii pepo nikemee. Hawa wanafunzi walijaribu kukemea pepo wakashindwa for 3 days. Kama wanafunzi walishindwa, wewe ndio utaweza? Unakula ugali, unalala, unasema Mwathani nĩekũndeithia. Mwishowe sasa hata unakaa kwa nyumba ati uko na stress. Unafikiri ati ukikaa kwa nyumba uanze kulia ati una stress, ati Mungu ataanza kuwa na wasiwasi ati ukiona hajakuja kanisa leo na jana, wacha nimsaidie. Aha, that's not his business. Tayari amekuambia jinsi ya kufanya, si ndio? Eh? Elder Kibe, wakati watoto wanakuja shule form 1, si mnawapatia wa form, wanajaza form. Yeah. Hiyo form wanajaza wakati wanakuwa admitted is the requirement. Uje na uniform, uje na vitu ya shule, uwe na kitabu, uwe na kalamu, uwe na nini. Sasa na ukija hapa shule umaintain discipline. Sasa ukija uwe huna, sasa headmaster atakwambia na ulisoma form na uliona vile vitu unahitajiwa, na umekuja nazo? Hapana, sasa enda lete. That's it. Nataka unisikize vizuri. Hata saa hii hapa nimekuombea na nguvu yangu yote, lakini wacha nikueleze wewe ambao ulikuwa umepiga magoti hapa, na wewe ambao hutakagi kuombewa hapa, unakaaga huko na unafiki na watu, maombi itakufikia huko, haitakuja. Maombi nafanyia kazi hapa. Wacha nikueleze, ikiwa hauwezi kutambua vita, kama huwezi kuangalia uone hii ni vita, this is an attack, this is an attack. Hii sasa ni vita. Shetani ameamua apigane na mimi vita, na mimi ninajua vile nitafanya. Mimi nitafunga, nitaomba. Jumapili wakati askofu anaita watu awaombee, mimi niko tayari. Mimi tayari nimeomba, tayari nimefunga, nangojea tu bishop aseme pokea, na ninapokea, ninaenda. Ukristo ni vile unaishi. Ambia mwingine, Ukristo ni vile unaishi. Yeah, Christianity is lifestyle. It's lifestyle. It's lifestyle. Daktari akikwambia uoge mwili mara moja kwa siku, usipooga utakuwa mgonjwa. Alafu wewe ukae wiki moja unaoga safari moja, hata ukinuka hujali. Sasa magonjwa yakikupata utalaumu nani? Utalaumu Mungu? Utalaumu Mungu? Eh? Utalaumu nani? Eh? Si maji iko umekataa kuoga na daktari amesema usipooga basi maradhi itakupata. In the same way here, Jesus is telling us very clearly, anatuambia clearly, mapepo zingine hazitatoka. Hata kama utaombewa na nani hazitaenda, hata ukiombewa na nani hazitaenda, mpaka wewe kwanza ujiandae kupigana na mapepo hayo katika njia ya kufunga na kuomba. You as a person, you have been attacked. You must come out to defend yourself Against every attack. Lazima utafanya hivyo. Na ikiwa hutaweza, sasa kuna shida. Bwana yetu asifiwe sana. Imani huja kwa kusikia, na ni kwa kusikia neno la Mungu. Lakini hiyo imani ulisikia inahitaji kuongezwa nguvu na maombi na kufunga katika jina la Yesu Kristo. Maana wale mitume walisema basi kama ni hivyo tuongeze imani. Maana ukishafunga, ukishaomba, imani yako inaongezeka. Ikishaongezeka unakuwa na nguvu, unakuwa na uwezo wa kuvunja vunja kila milima katika jina la Yesu Kristo, kila ngome katika jina la Yesu Kristo. Bwana yetu asifiwe sana. Now, number one, you must have faith and trust. Kwanza uwe na imani na tena uwe ya kwamba wewe una ile kitu tunaita trust. Unaamini. Human beings have limitations. Mwanadamu anaweza fanya mambo mpaka kiwango fulani. Mwanadamu anaweza fanya mambo mpaka kiwango fulani, lakini Mungu hana kiwango. Mungu anaweza fanya beyond, exceedingly beyond your expectation. Maana yeye ni infinite. Yeye hana mwisho, haumwezi. Yeye hana mipaka. Akitaka kufanya jambo hana mipaka. Akitaka kubariki hana mipaka. God has no limitations. Wewe ndio utajiokoa nafsi yako, maana kwanza utajielewa. Nashukuru sana Patrick, maana Patrick ameongea juu ya maombi asubuhi ya leo, na akasema wale watu wanakuja hapa wanaomba, na akaombea juu ya dada wetu pale, Si ndio? Yeye huja hapa saa 1:30, naye sasa ni tofauti. Kama angekuwa amekufa zamani huyu dada, angekuwa amekwisha zamani, but she stood ground kuambia Mungu hapana, siendi, siishi, sikai nikiwa kiwete. Huu mguu utatembea, huu mguu utatembea, huu mkono utafanya kazi, na anakuja maombi, huu mkono utafanya kazi, na anafunga, na anakuja maombi, anaenda walk. Hiyo maneno yake inaisha. Wewe unataka mambo yako iishe tu kama umekaa pale. Some spiritual battles, especially involving strong demons, demonic influence, they require dedicated prayer and fasting. Some spiritual battles, they require dedicated prayer and fasting. Vita zingine za kiroho, mahali unafanya kazi, unakuta kila mtu anakuonea, mambo inaharibika, watoto wako wote wameharibika, mzee ameharibika, uchumi umeharibika, watoto wako hakuna mtoto hata moja anapita mtihani, wameanza mambo maovu wote. Why? These are spiritual battles. Hizi ni vita za kiroho. Kwa nini? Manake wakati wana wa Israeli walitoka Misri, Farao aliwafuata na jeshi. Wakati wana wa Israeli walitoka Misri wakakombolewa, Farao aliwafuata na jeshi. Na wewe tangu wakati uliokolewa, shetani na mapepo yake yanakufuata. Lakini shukuru Mungu kwa sababu Yesu ako upande wako. Lakini anasema anahitaji uwe na imani. Wale watu ambao walimaliziwa jangwani, walimalizwa kwa sababu walikosa imani na Mungu. Waliona matendo ya Mungu, but they continued losing their faith, full of discouragement, mpaka wanasema afadhali turudi Misri. Sio ndio naona watu wengine wanashikwa na hiyo discouragement, kuvunjika moyo, kulegea, kushindwa. Mpaka unaona mtu amekaa kwa nyumba kwake, kwa nyumba kama saa hii amekaa kwa nyumba. Mtu amekaa kwa nyumba saa hii anakaa kwake kwa nyumba, anaona TV, anasema ati nimefungulia TV. Anakaa kwa nyumba namna hii kwake, anakaa kwa kiti namna hii. Jumapili kama leo amekaa ati anaona TV. Tiko ya kanitha. Kwa nini? Vile mimi nasikia, Vile mimi nasikia, vile unasikia, vile mwili nasikia, siwezi kwenda. Vile mimi nasikia, siwezi hata kanisa siwezi kwenda. Wewe sasa umeelekea kuisha. You are next to getting finished. That's the point. Ukiwa hapo sasa ujue sasa ni kuisha, unaisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata sijui nani nilimuuliza, na wewe mbona hukuja conference? Moja tu mshirika hapa kaniambia, Bishop, mimi nilikuwa na conference niliattend online. Online. Oh. Hata wakati unaona siko kwa kanisa, mimi naangalia TV, nahubiriwa na TV, naangalia TV. Nasoma TikTok, nasikia TikTok. Sasa basi enda kwa TikTok ikuombee. Wakati wewe ni mgonjwa, si uende kwa TikTok ikuombee. Wakati unataka harusi, si uende kwa TikTok ikufungie harusi. Ni lazima ujue ya kwamba kuna maana kuwa katika nyumba ya Mungu, maana Biblia inasema ya kwamba ina baraka. Blessed, kubarikiwa ni wakati watu walioitwa pamoja wa ushirika mmoja wakiwa pamoja kwa undugu, maana hapo Mungu anaamuru baraka. Wakati ndugu, wakati wa dada wako pamoja kama vile tuko hapa, the Bible says God will command a blessing. Ukiwa kwa nyumba yako hakuna mtu wa kucommand blessing, lakini ukiwa hapa Mungu atacommand a blessing upon your life. Mungu atahakikisha umebarikiwa katika jina la Yesu. Blessed be the name of the Lord. Ya tatu ni spiritual growth, ili wewe uweze kukua kiroho. Ni lazima kila Mkristo ajizoeshe kuomba maombi ya maombezi, pana ile ya sio ile ya kwenda kwa Mungu kuomba ile kitu unataka, maombezi na kufunga, ili upate kitu tunaita spiritual maturity, roho yako iweze kukua, utoke katika mwili uwe katika ulimwengu wa roho, uweze kuaccess mambo ya roho, uweze kujipatia mambo ya kiroho, uweze kuenda katika njia za kiroho, uweze kufanikiwa kama watu wengine wa kiroho katika jina la Yesu Kristo. Blessed be the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona katika kitabu cha Marko kuna mama moja, Marko 7:34, 24. Mark chapter 7 verse 24. Kuna mama ako pale, nimehubiri siku moja juu ya huyu mama. Huyu mama Biblia inamuita the Canaanite woman. Na maandiko yanasema Yesu alikuwa ameenda akapitia mahali panaitwa Turo na Sidon, ni pahali pa watu ambao ni wa mataifa. Na kulingana na maandiko Yesu hakutaka ajulikane yako huko. Kwa hivyo akaingia katika nyumba moja Yesu. Na wakati aliingia katika hiyo nyumba, kukaja mama mmoja ambaye ni wa mataifa, na alikuwa na mtoto mgonjwa, na akaanza kumsihi Yesu amponye huyu mtoto. Maandiko inasema Yesu alimwambia hapana. Mama akainsist. Yesu akamwambia hapana, mimi sikutumwa kwa watu wa mataifa, mimi nimetumwa kwa watu ambao ni Wayahudi. Na mama hakunyamaza. Mama hakunyamaza. Anaambiwa hapana mama, mimi sikutumwa kwa watu wa mataifa. Mimi Yesu Kristo nimetumwa kwa watu ambao ni watu ambao ni wa taifa la wana wa Israeli. Mama akasema hapana. Yesu alipoona huyu mama anazidi akasema, hey, it is very interesting vile Yesu anasema, let the children be filled first. It is not good to take children's bread and throw it to the little dogs. Waache watoto washibe kwanza, maana si vizuri kukitoa chakula cha watoto na kutupia mbwa. Hiyo ni kumaanisha Yesu ameita huyo mama nini sasa? Unisikize vizuri. Amemuita nini? Milika amemuita nini? Ndĩramwĩra atĩ tiwe kwa irio. Si vizuri kuchukua mikate ya watoto nitupie mbwa wadogo. Atĩ ti wega njoe mũgate wa ciana he tũgui twana. No ũretwo tũgui twana rĩu. Nani anaitwa hivyo? Ama hamuelewi? Ni nani? Eh? Eh? Ni nani anaitwa hivyo?
Ni nani anaitwa hivyo? Lakini maandiko inasema huyu mama anaambiwa, si vizuri nichukue mkate wa watoto nipatie mbwa wadogo. Na yule mama hawezi kuvunjika moyo. Huyu mama hakukasirika, huyu mama hakukata tamaa, akamwambia Yesu, hiyo ni sawa, lakini hata wakati watoto wanapokula wale mbwa wadogo wanarogota ile ya chini ile imemwagika.
Ona tũgui twana tũkĩrĩa, ona ciana ikĩrĩa mũgate, tũgui twana nĩ tũikaraga hau tũkarogota rũitĩki rũrĩa rũragwa. Arenda kwĩra Jesu atĩa? Nĩ ndetĩkĩra ndĩ kagui kana nĩ ngũrogota rũitĩki, tondũ harĩ niĩ rũitĩki rwaku Jesu no ta mũgate. Ah, ndũraerewa hau hau ũtakĩrĩ wanyita hau ũguo, rĩu tie ndĩrenda ũnyite ũmũthĩ.
Huyo mama alimaanisha, wewe Yesu unasema mkate ni wa watoto, na huwezi chukua mkate wa watoto umpe mbwa wadogo, sijui little dogs, si ndio? Mama akamwambia, but even when the children are eating the bread, the small dog feed with the crumbs. Twana tũgui tũu ũreta twana nĩ tũrĩaga mũtutu. Niĩ mũtutu ũcio nĩ ũnjiganĩte kũhonia mwana wakwa, na ndienda mũgate, niĩ ndũkahe mũgate. Aca, okay, andũ arĩa niĩ ndĩrenda rũtutu tu, rũtutu, reke niĩ ndĩe rũtutu, rũtutu rũtutu rwaku Jesu nĩ ũndũ ũmwe na mũgate. You know that woman had such a faith in Jesus. Alijua kitu kidogo tu kwa Yesu, hata si akupatie mkate mzima, hata si akukatie toast, ile ya kumwagika tu chini, bora imetoka kwa Yesu, ushike hapo hapo, mambo yako inakuwa mazuri katika jina la Yesu. Blessed. Haina haja ati Yesu akupatie mkate mkubwa. Ndio sababu maneno ya huyu mama imeandikwa hapa. Huyu mama anasema, Yesu, hata kama mbwa wanakula mikate, wale watoto wa mbwa wanajishibisha na ile imemwagika pale chini, ile ya kurogota, hiyo inatutosha, hiyo inanitosha na huyu mtoto wangu. Na maandiko inasema Yesu akaona hiyo ni imani kubwa sana, huyo mtoto Mungu Yesu akafanya ishara akamponyea yule mtoto. Jina la Bwana lisifiwe. Kitabu cha Luka 7 kinatuambia juu ya mtu ambaye alikuwa ni mkuu wa jeshi, na yeye alikuwa na mtumishi wake mmoja mgonjwa. Na wakati huyo mtumishi wake mgonjwa alikuwa mgonjwa, huyu jamaa alitafuta njia ya vile huyu mtumishi wake anaweza kuponywa. Na kwa hivyo akatuma kina Petro na Yohana, wale ambao waliona they are very close to Jesus, akawatuma akawaambia, jameni, fanyeni hivi, endeni kwa Yesu mumwambie anisaidie aje aniponyee huyu mtu wangu. Na maandiko inasema walipoenda kwa Yesu, huyu mtu alikuwa ni mtu mzuri, alikuwa ni mtu wa mataifa, alikuwa hajaokoka, alikuwa hajuani na Mungu, lakini kazi yake na matendo yake yalikuwa yamedhihirika, kwa sababu yeye alikuwa hata amejengea kina Petro sinagogi nyumba kama hii, alikuwa amewajengea. Yeye si mwokovu, yeye si Mkristo, yeye si Myahudi, lakini alikuwa amejenga sinagogi kama hii. Petro akamwambia Yesu, huyu anastahili umtendee ishara, manake hata ametujengea sinagogi. Wakati Yesu alisikia amejenga sinagogi, wakamwambia, akasema twendeni basi. Na wakati walipo karibu kuwa karibu kwa yule mtu, yule jamaa askari alitoka kwake akamlaki Yesu, akamwambia Yesu, sikumaanisha ukuje wewe mwenyewe, sikumaanisha ukuje wewe mwenyewe, hapana. Maana wewe hata ukisema neno tu ukiwa mbali itatendeka. Hata ukisema neno ukiwa mbali. Jina la Bwana lisifiwe. Blessed be the name of the Lord. Hata ukisema neno ukiwa mbali, hata ukiongea ukiwa mbali, Yesu useme mtumishi wangu apone, atapona. Haina haja. I believe you Lord. Nakuamini Yesu. Mimi nakuamini zaidi. Wewe huna haja ya kutembea, wewe ni mkubwa, wewe una jeshi, una malaika. Ukisema aponywe, anaponywa. Ukiambia Roho Mtakatifu aponywe, anaponywa. Hauna haja ya wewe kuja mpaka hapa. Bwana yetu asifiwe sana. Sisi shida yetu ni imani. Hauna imani, hauna imani, hauna imani. Na ni vizuri wakati unaenda mbele za Mungu kama Mkristo, Uwe na imani. Kwanza uamini neno la Mungu na ujue neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Kama limetoka katika mdomo wa Mungu, ujue hii itatendeka katika jina la Yesu. Blessed be the name of the Lord. Kama neno, if the word has proceeded from the mouth of God, then that is the breath of God, and it must accomplish the purpose for which it has been sent. That's what the Bible says. Lazima itimize makusudi ambayo ilifanya litajwe. Jina la Bwana lisifiwe. Isaya akasema kwamba neno la Mungu ni kama mvua ambayo ikinyesha, kila mmea anajua kumenyesha. Maana ukiangalia utaona nyasi imekuwa green, miti imekuwa green, kila kitu imekuwa green, maana imenyesha. Isaya akasema the word of God is like rain. When it falls, every plant knows, every plant senses, every plant has to change. Na wewe kama neno limeanguka, kama vile linaanguka sasa, ni lazima kuonekane wewe una mabadiliko kama mmea.
Hauwezi kuhubiriwa neno na unakaa tu. Kesho unakuja namna hiyo. Jumapili ulikuja hivi, leo unakuja hivi. Jumapili ulikuwa unatembea hivi, ni mashida. Jumapili ijayo sasa unatembea hivi. Sasa neno ilikuwa ya kukusaidia nini? Mama Firi, ilikuwa inakusaidia nini? Ilikuwa inakusaidia nini? Ilikuwa inakusaidia? Haina faida. Lakini kama ukishika neno la Mungu lilivyo, ulishike kama mjinga. Ushike neno la Mungu kama mjinga. Ambia mtu hivyo. Mwambie shika neno la Mungu kama mjinga. Ambia shika neno la Mungu kama mjinga. Kama mjinga. Yeah. Wale watu ambao siku hizi wanadanganya watu, unaenda kumunaongea anakuambia okay, oho, ndio. Tulikuwa tualika na yeye. Sasa Kibe, kesho saa 5. Kesho saa 5. Tukutane wapi? Akwambie mahali hapo Classic. Tukutane hapo Classic. Nikupatie elfu yako ngapi? 5. Tukutane hapo Classic nikupatie elfu yako ngapi? 5. Yeye ikifika saa 4 anazima simu. Akizima simu na wewe umetoka mahali umetoka, umeenda Classic. Sasa umekaa Classic ukipigaga simu. Naye simu inasema nini? Mteja wa nambari unayopiga hapatikani. Lakini ile kitu inanifurahisha na Biblia ni moja. Kama Mungu ameniahidi kitu katika maandiko yake, in this Bible, kama Mungu amenena kitu hapa, if God has written something through inspiration, inscribed in the book called the Bible, hata zima simu nikimwambia, si wewe Bwana umesema nikifunga na niombe utaniongeza imani na nitang'oa mlima. Sasa nimefunga, sasa ninaomba huu mlima uondoke katika jina
la Yesu. Utatoka. Maana ni Mungu amefanya nini? Ni Mungu amesema, sio mwanadamu. Sasa shida iko hapa. Unaweza kuwa uliokoka hata kabla talent haijazaliwa. Kuna watu waliokoka mbele ya talent, hata walikuja talent kama wameshasoma makanisa mengine kama 5 ama 3, ndio wakaja talent. Na kuna mtu ambaye tangu alikuja vile alivyokuja ako hivyo. Ako hivyo. The word of God is not transforming you. The Bible says the word of God must transform us by the renewing of our mind. Kwanza neno linaingia katika mawazo yako, linapindua mawazo yako ili vile unavyowaza, vile unavyoongea, uongee, uwaze Kulingana na neno la Mungu, ili Mungu apate nafasi ya kukuinua na kukubariki katika jina la Yesu. Blessed be the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tusimame juu. Tulikuwa na wakati wa conference hapa, na katika hiyo conference kulikuwa na mambo ya ajabu. It was very powerful. Kuna watu walisikia, oh, hii mkutano kweli ina nguvu. Hata nikipita Nakuru jana, tulikuwa na mkutano katika kanisa fulani Nakuru, walikuwa na celebrate 30 years, na nikashangaa watu wananiambia, "Bishop, tumeona katika mitandao. Bishop, tumeona katika mitandao the kind of conference ambayo ilikuwa Elburgon. That was powerful. Tuliona Roho Mtakatifu anatembea katika huo mkutano." Sasa maana Roho Mtakatifu alitembea, wewe umebarikiwaje? Ni nini uliwachiwa? Ni nini uliwachiwa? What was the residue? Hata kama mto ikiwa ikitiri, lazima utakuta mambo ilibakishwa. Miti ingine ilibebwa ikawachwa huko, viti zingine zilikuwa zimebebwa. Maji wakati inateremuka, mto ukifurika ukijaa, kuna vitu zinabebwa na kuna vitu zinabaki. Unaenda kukuta maana Maria maragera ile haha, hii ilikuwa imebebwa, hii ilikuwa imebebwa. Wewe ulibaki na nini? Hebu jiulize, ulibaki na nini? Yale maombi uliombewa katika conference. Listen to me. Listen to me. Hayo maombi tunakuja hapa Jumatano ili tuambie Mungu yale mambo yote tuliombewa katika conference, tunataka kuiona na macho, ili tuwe kama huyo mtoto amekuja hapa akasema, "Mimi nilikuwa mgonjwa na niliponywa." Mama Dungu akaja hapa akasema, "Mtoto, mimi nilikuwa mgonjwa, nimeponywa." Na wewe ni lazima uwe na jambo la kusema katika jina la Yesu Kristo. Blessed be the name of the Lord. Inueni mikono yenu juu.